Alhamdulillah, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'dihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wala fi mulkihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu arsalahu Allahu ila nasi kaffa wa kashafa al-umma wa kafa billahi shahida. Amma ba'd, fahuwa ahibau fil adami wal hawa. Awalan usallimukum bitahiyati taslima kama adatuna, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-karim: ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Al-aya. Amma ba'd. Ba'da shukri llahi azza wa jalla, ma zilna nastamiru fi dirasatina wa mawdu'una ma'rifatul jinniyu. Ama nafsi اليوم بمشيئة الله تعالى عندنا عامر البيت. هذه خصتي قد أخذناها من قبل ولكن ما كملنا، ونحن اليوم بمشيئة الله تعالى إن شاء الله تعالى نريد أن نكمل كله. إذن وفي خصة القديم من نفس هذه الخصة، أما من نفس هذه نوع عامر البيت، نوع من الأنواع الجني، قد عرفناها ما معنى حتى تؤدي، أما ما معنى أن تسمي بهذه، أما بهذا الاسم عامر البيت. واستفدنا بذلك أظن في خصة القديم، ونفس اليوم إن شاء الله تعالى نستمر كذلك من نفس هذه خصة. أما عندنا نفس اليوم أسباب الدخول أم أسباب اقتران عامر البيت هذا النوع الشر المارس. هناك أسباب الاقتران عند الإنسان، أما للإنسان تقريبا خمسة السبب. والسبب الأولى من أسباب الاقتران هذه نوع، وهي غير ما تقدم من أسباب الاقتران العامة. سبب الأولى عدم ذكر الله في البيت أولا، لأن ذلك يستجلب والوحشة هي الخوف الملازم القلقلة. نعم، هذا هو السبب الأولى، اقتران من هذه النوع في جسم الإنسان، أي عدم ذكر الله أما عدم ذكر الله في البيت. أحيانا إذا كنت تريد، أما إذا كنت تريد أن ترحل إلى مكان مع من بيتك إلى مكان مع بدون ذكر الله عز وجل، بدون أن تدع الدعاء للخروج من البيت، ستكون لك سبب لاقتران هذه نوع اللعين.
Wa hadhihi min sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam an tadaa dua hinama turidu an tadhhaba ama hinama turidu an tarhala ila makani ma min baitika ila makani ma mish ila sukh mish ila wen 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 wa halumma jaru. Wasababu thani liiktirani hadhihi an-naw'u amiru albayt fi jismi al-insan wa hiya dhuhuru al-mar'a ariyatun duna dhikri llahi kadhalika au ar-rajulu ahyana. Wa thalith i'tida'u al-insanu ala ash-shaytani, ay an taj'ala ash-shaytana laka i'tida'u fi umurika, mathalan fi عيشتك وحركتك كذلك وهلم جرا. والسبب الرابع لاقتران هذه النوع ارتكاب الفواحش والكبائر. والخامسة الحزن والبكاء بدون سبب، أحيانا أنت تسكت خاليا تأتي تبكي. نعم، إذن هذه سبب من الأسباب لاقتران هذه نوع اللعين في جسم الإنسان. خلي أن نأتي بالترجمات. Ndugu zanguni wasikilizaji na watazamaji, tunaendelea na darasa letu ama na kipindi chetu. Kwa siku hii ya leo tunakamilisha kipindi hiki ambacho tulikianza kabla ya leo juu ya kumzungumzia jinu anayeitwa Amirul Bait, jini anayeamiliana na maisha ya watu katika nyumba wanazoishi binadamu. Naye ni miongoni mwa aina sita katika zile aina 14 za majini. Kipindi kilichopita tuliona namna gani huyu jini anavyoweza kuamiliana na watu, lakini leo ama kipindi hiki nataka nielezee sababu zinazopelekea jini huyu kuwaingia watu, hata kuanza kuleta shida zake katika viwiliwili vya watu. Ziko sababu tulimwelezea katika kipindi kilichopita. Ni rafiki sana na watu, itategemeana na watu namna wanavyoishi katika maskani hiyo, naye atafuata mfumo wa maisha hayo, lifestyle yenu. Lakini wakati mwingine jini huyu ni shida endapo tu atakuingia kwenye mwili na akageuka kuwa adui sasa wa kuanza kukuletea shida wa shakawa, matatizo. Tayari inakuwa ni tatizo na inakuwa ni shida. Sasa ama leo kipindi hiki tunataka tufahamu sababu zipi hata zikapelekea jini wa sampuli hii aweze kuingia kwenye mwili wako. Tumesema sababu ziko tano takriban. Sababu ya kwanza, adami dhikrillah, dhikrullah, ni mtu kuto kumtaja Mwenyezi Mungu. Mtume swalla salama ametufundisha katika utaratibu wake, Muislamu mmoja wenu anapotaka kutoka nyumbani kwake na kuelekea kwenye harakati zake, kuelekea kwenye safari zake, basi na asome dua ya kutokea nyumbani. Hata kama uwezi soma hata bismillah, toka. Almuhimu huo unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kufanya hivyo kuna hekima kubwa sana. Wala Mtume sallama hakufundisha sunna tu hivi hivi bure bure, hapana. Ndani yake ukizingatia kuna faida nyingi na kuna maana kubwa sana. Kwa hiyo moja katika sababu zinazopelekea shaitani huyu kuwaingia watu, mojawapo ni kuto kumtaja Mwenyezi Mungu. Aidha uko nyumbani unahitaji kutoka nyumbani, aidha unaporudi nyumbani kwako pia kadhalika. Mtume ametufundisha kuna dua. Kwa nini? Amefafanua Bwana Mtume kwamba mashaitani wakati mwingine wewe unapotoka bila kumtaja Allah, ile shari ya mashaitani wale unatoka nao. Sasa kama utatoka na shaitani akawa ndio rafiki wako wa kukuongoza kwenye fikira zako, kwenye mambo yako, tafsiri yake ni kwamba hiyo safari yako haitakuwa na baraka, ndani yake itaingiliwa na vishawishi vingi sana. Lakini unaposoma tu dua, yule shaitani unamkhalifu.
Unajitafutia kinga baina ya wewe na shetani kwa Mwenyezi Mungu, hana uwezo tena wa kukuletea zile shari zake. Kwa moja katika sababu ya kumwingia mtu ni kuto kumtaja Allah, aidha anapotoka nyumbani, aidha anaporudi nyumbani. Sababu ya pili, dhuhuru mar'at al-ariya duna dhikrillah, ni kwa mwanamke sasa kutoa nguo zake ile hali ya kuonyesha sehemu ya maungo yake ya mwili, kama tulivyotangulia kusema katika masomo yaliyotangulia kwamba takribani mwili wote wa mwanamke umeelekezwa kuwa ni sehemu ya uchi, kwa maana ni pambo lenye kuvutia. Litakapokuwa linaonekana kirahisi rahisi lile pambo, kuna watu linawashawishi. Sasa kwa binadamu atashawishika na hisia, lakini binadamu wewe unamuona, ila binadamu mwanaume wa kijini wewe umuoni. Kwa hiyo atashawishika na hisia, kadhalika na uwezo wa kukuingia wewe mwanamke mwilini yule jini anao. Kwa hiyo moja katika sababu ni mwanamke kudhihirisha maungo yake ya mwili pasi na kumtaja Mwenyezi Mungu. Kadhalika tumeelekeza huko darasa za nyuma kwamba mnapotaka kuvua nguo watu wasome dua, bismillahi alladhi la ilaha illa hu, toa nguo zako. Hapo unajiwekea kinga baina ya wewe na shetani. Na hii sio tu kwa mwanamke, hata kwa mwanaume, kwa sababu wako majini wa kike nao wana hisia, wanavutiwa na maumbile ya vijana, maumbile ya wanaume, lakini wako majini wa kiume ambao wanavutiwa na maumbile ya kike. Kwa hiyo hii ni njia ambayo awe mwanaume awe mwanamke, lakini kwa sehemu kubwa sana wanawake ndio wenye kuzongwa na kesi hizi, kama tulivyotangulia kusema, kwa sababu wenzetu maumbile yao ni ushawishi mbele ya wanaume kwa lengo la kutamaniwa ama kupendwa. Kwa hiyo hii ni sababu ya pili. Sababu ya tatu, i'tida'ul insanu ala shaitani, kumfanya yule shaitani kuwa sasa ndiyo kiongozi wako, kumtegemea jini. Na hapa ndio kunakuja na maana ya kwamba kuna kumtegemea jini kwa maana umeitiwa jini au umesetiwa, umefanyiwa jini awe anakupa sehemu ya mali katika maisha yako, au awe anakusaidia mathalani sehemu ya ulinzi katika himaya yako, na mfano wa advantage ya kukuingia na kuutawala mwili wako. Kwa hiyo hiyo ni moja pia katika sababu ambazo zitapelekea huyu sheitani ama huyu jini wa Amirul Bait kumuingia mtu katika mwili wake. Kwa hiyo tulielezea namna gani jini anatakiwa amilikiwe na kwa nani na kwa sharti hipi. Sio tu kirahisi rahisi unakwenda from nowhere, bwana mimi nahitaji kuwa na jini, bwana mimi nataka 1 2 3. Fahamu ya kwamba utanufaika na kile unachokihitaji, walakin manufaa yake ni madogo kuliko madhara yake utakayoyapata. Kila kitu usipokitekeleza kwa sharti zake maalum, maana yake kitakudhuru. Kwa hiyo moja katika sababu hizo, sababu ya tatu ni kumtegemea jini. Usipokuwa na misingi sahihi, hautakuwa tofauti na wale ambao Mwenyezi Mungu amewaelezea katika Qur'ani, wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Hakika ilivyo si vinginevyo, kulikuwapo na wanaume wa kibinadamu wakiwategemea wanaume wa kijini, lakini hakuna walichokuwa wanawazidishia zaidi ya kuwapa hofu. Wewe unaweza ukamiliki jini, hatukatai, akakunufaisha, lakini fahamu ya kwamba yeye atakutawala kwa sehemu kubwa, na kwa kitendo kile cha kutawala sehemu kubwa, kuna vitu yeye atavidhibiti kwako, na hasa hasa atakutoa kwenye lengo ama kwenye njia, kwa sababu umekiendea kitu pasina kuwa na utaratibu wake. Kwa hiyo moja katika sababu ya tatu hii, kumtegemea sheitani kwa namna nyingi mbalimbali. Sababu ya nne, irtikabu alfawahish wal kabair. Sababu ya nne ni kufanya madhambi makubwa ya fawahish, madhambi ya zinaa, kukithiri kwa kesi za zinaa katika maisha yako, kuendekeza ulevi wa uzinzi katika maisha yako. Hii ni sehemu ya kujiweka mbali na nusura na rehma za Mwenyezi Mungu na kujikurubisha na mtandao na utawala wa kishaitani. Bimaana tayari unatangaza bendera yako kwa mashaitani wawe ndio marafiki zako, unawapa fursa ya kuweza kukutawala na kukosa kinga na ulinzi wa Mwenyezi Mungu.
kwa kuingia kuyafanya madhambi ya zinaa, ukaifanya zinaa kuwa ndio ulevi wako, na ukafanya na madhambi mengine mfano wa hayo kinyume na zinaa. Lakini sababu ya tano, alhuznu walbuka, ni mtu kuwa na huzuni, anakaa somewhere, anakuwa na huzuni iliyopitiliza na kulia pasina kuwa na sababu za msingi. Hizi ni miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea jamani, kiumbe huyu kama tulivyotangulia kusema kuweza kumuingia binadamu huyu. Lakini tulisema kiumbe huyu ni rafiki sana kwa watu, kama tulivyokuwa tumeelezea kwenye somo lililopita. Yeye ataishi ala hasabi ahli bait, ataishi kutokamana na watu wa nyumba hiyo wanavyoishi, lifestyle yao. Wakiwa wema naye anakuwa mwema, wakiwa waovu naye anakuwa muovu. Lakini hii misingi tumepewa, lazima tuizingatie. Hizo ni sababu zinazopelekea kiumbe huyu apate kumwingia binadamu na kuleta shida zake za kiafya. Sasa alama kwa wale ambao tayari wameshaingiwa na kiumbe huyu watajulikanaje? Kwa alama zipi? Majini ni mengi, watu wanaweza wakawa na jini, lakini kuto kumtambua jini nako ni sehemu ya kuchelewesha nusura ya kumtoa kiumbe huyo. Alama zake, alama ya kwanza, hubu luzumi lilbait, mtu kupenda sana kukaa nyumbani, apendi kutoka, yani anapenda sana kukaa nyumbani, mazingira yake ni ya kuketi nyumbani. Hii ni moja katika alama ya kiumbe huyu tayari kishaingia kwenye mwili na anaotawala. Yani kulazimika na kukaa nyumbani sana kwa sana. Sababu alama ya pili, dhuhuru nafsi jawari almaridhi. Wakati mwingine huyu jini anakuja anampanda yule mgonjwa, anadhihiri katika mwili wake, katika kichwa chake anapanda. Yani from nowhere tu inatokea mtu pige sababu kidogo, mathalani msiba, mathalani harusi, mathalani ameona mtu, basi yule mtu akapandisha jini, yeah? Akapandisha pale jini, tayari hali inabadilika. Hii ni miongoni mwa alama ya jini wa Amirul Bait, yani kupanda panda pasina kuwa na sababu za msingi, hajasomewa, hajachomewa sijui udi, sijui hajachomewa fusho gani. Yeye akiona tu jambo fulani, wakati mwingine ameamua huyo anapanda, kwa sababu ametengeneza urafiki na mazingira ya watu. Sasa kupanda panda wakati mwingine ni sehemu ya alama ya jini huyu Amirul Bait. Alama ya tatu, kathratul bukai almarid, kwa mgonjwa kukithiri kulialia pasi na kuwa na sababu, au mtu kukithiri kulialia pasi na kuwa na sababu za msingi, ni moja katika alama za uwepo wa kiumbe huyu. Lakini alama ya nne, dawamul khawfi wal faza' ni aqali alharq, ni mtu kuwa na hofu yenye kuendelea na kuwa na huzuni na yenye kuendelea, yani ana amani katika maisha yake, amekuwa ni mtu mwenye wasiwasi, mwenye mashaka mashaka muda wote. Hii ni miongoni mwa alama za uwepo wa kiumbe huyu. Na alama ya tano, dhuhuru hayawanati gharbia fi bait, kuzukazuka kwa wadudu wageni wageni katika nyumba. Mara imekuja mijusi hii, mara wamekuja wadudu hawa, mara wamekuja, yani wadudu wageni wageni wanakuwa wanaonekana mara kwa mara hapo nyumbani kwenu, au huyo mtu anawaona hao wadudu wageni wageni mara kwa mara katika huo mji au katika nyumba hiyo. Ni ishara na ni alama kwamba huyo mtu tayari amekwisha sibiwa na jinu anayeitwa Amirul Bait. Nafikiri nimejaribu kuzielezea sababu zake, lakini nikajaribu kuzielezea na alama zake. Sasa almuhimu, Mwenyezi Mungu anatuambia inna shaytana lakum aduwwu fattakhidhuhu aduwwa, sheitani kwenu ni adui, nanyi mfanyeni adui, msimfanye rafiki abadan. Jini yoyote anaingia katika mwili wako, hata kama atakuja na sigha ya kwamba akulinde, akunusuru, akuescape mbele ya wachawi, sijui akuonyeshe kitu fulani kwenye njozi, akatafuta mazingira ya kuonekana mwema kwako, hana wema wowote. Mwenyezi Mungu ameshatuambia sheitani ni adui, na yeye hakuumbwa ili aje aishi kwenye viwiliwili vya watu. Basi na wewe mfanye kuwa adui, ima kwa kumpinga ama kwa kumtoa. Lakini aghalabu sana mtu mwenye jini kuweza kushindana naye yeye mwenyewe kumtoa, hiyo ni mara chache sana. Ni lazima ikithubutu moja katika dalili ama alama za uwepo wa kiumbe aina ya jini katika mwili wako, ufanyiwe zoezi zima la visomo na tiba kwa ujumla wake Kwa misingi ya kisheria na kwa wataalamu wenye kufahamu masala haya, ili kuweza kurahisisha zoezi na kusababisha nusura kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipatikane kwa haraka. Naam, huyu alikuwa ni jinu anaitwa Amirul Bait, wa hiya naw'u sadis min al-anwa'i al-jinniyu. Wa sawfa nastamilu fi qissati al-jadid insha Allah ta'ala. Tusamma hunaka naw'u sadis min anwa'i hadhihi aljanni. Sawfa nastamiru insha Allah fima ba'd, ama fi qissati al-atiya. Sasa wadhakara qissat lilbalqis mulukati Sabba al-Yamaniyu. Katika kumzungumzia jini huyu kuna kisa hapa ambacho tunataka tukiangalie, kwa sababu huyu jini ni rafiki sana na watu na yuko karibu sana na watu, na kwa sehemu kubwa watu wengi wanaotengenezewa connection za kuwa na majini wakati mwingine wanasetiwa majini mfano wa hawa. Hata kama utatolewa jini mbali, lakini akishakuja kwako, manake na yeye analazimika kuwa ni moja katika familia ya Amirul Bait walioko pale, kwa sababu ni jini ambaye anapenda kuishi na watu. Sasa ndio jini mrahisi mno wa kuweza kutengenezewa mazingira ya kuamiliana na binadamu. Tutazungumza kisa ambacho kipindi kilichopita tulijaribu kuzungumzia swala la aljinnu yatanakahuna, majini yanaoana, lakini si tu kuoana, yanazaana, na uwezekano wa binadamu kuoa jini ukoje, na jini kuolewa na binadamu uwezekano huu ukoje? Kwa sababu kipindi kilichopita tuligusia hilo swala, na kipindi hiki nilitaka kidogo niendelee kuligusia na kuliweka wazi zaidi. Ni miongoni katika mambo tata yenye kutuletea shida katika zama zetu hizi na yenye kuleta mkanganyiko. Almuwasalatu baina aljinni wal ins kaifa yakunu fil insan, namna gani mawasiliano ama ushirikiano baina ya kiumbe jini na binadamu utakuwepo na nini hukumu yake? Tuliyazungumza haya kwa uchache katika kipindi kilichopita na nikajaribu kutoa reference kwa maana ya maraji. Sheikh al-Islamu Ibn Taymiyyah rahimahullah katika kitabu kinachoitwa Majmu'ul Fatawa amezungumzia haya katika mjeledi wa 19 mlango wa 39, ameyaelezea haya masala ya jini, namna gani anaweza akaolewa na binadamu na kwa nini na kwa hoja hipi. Ama kwa hoja zile zilizosema kwamba ni haramu kuoa jini kwa kigezo cha kwamba Allah anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum wa azwaja, ni namna gani pia ziliweza kuchambuliwa na wasomi waliotutangulia, Allah warahamu. Tukaliona hilo, lakini leo ninataka pia niendelee kukazia hapo swala hili katika ulimwengu huu ama juu ya mgongo wa ardhi la jini kushirikiana na binadamu kimuwasalati, kimaisha, kiushirikiano, aidha kikazi, aidha kifamilia, si jambo geni. Hunaka qisatu wahid lilbalqis mulukatul Yaman ama Saba. Naam, kuna kisa maarufu cha mfalme wa nchi ya Saba, mfalme wa nchi ya wa Sheba, Yemen, enzi hizo ilikuwa inaitwa nchi ya Saba. Kuna mama huyu alikuwa anaitwa Balqis. La tujadu aqwalu muhaddidati inda ahli sunna wal jamaa hawla husulu mulkati Balqis bil Yaman, bal wurida qissatiha fi kutubi alqadim kat-Taurati wa kutubi tarikhiya inda al-Arab. Wasomi wanatuambia kwamba la tujadu aqwalu almuhaddida, hakuna kauli zilizokuja kuainisha wazi kabisa inda ahlu sunna wal jamaa, katika misingi ya ahlu sunna wal jamaa juu ya kuthibitisha na kuelezea misingi ya upatikanaji wa uwazi wa mfalme huyu ama mama huyu Balqis ambaye alitawala nchi ya Yemen, ya kwamba nasaba yake wakaieleza. Hakuna visa vilivyothubutu juu ya yeye, juu ya hilo, lakini wanasema wuridati qissatuha fi kutubil qadimi kataurati wa kutubu tarikhia inda al-arab. Vimepokelewa visa kutoka katika vitabu vilivyotangulia mfano wa Taurati na vitabu vya historia vya Kiarabu, ndio vimekuja kuthibitisha nasaba ya mama huyu, ya kwamba mama huyu wahia walidati minal jinni wazuwijati ummiha minal insi ay abuha Balqis mulkatu Sabba. Huyu mama huyu Balqisi huyu mama yake mzazi aliyemzaa Balqis alikuwa ni jini na ameolewa na binadamu ambaye ndiyo baba wa Balqis. Huyu binadamu alikuwa ni mfalme wa nchi ya Yaman. Mama wa Balqis. Mama wa Balqis ni jini, baba alikuwa ni binadamu. Balqis ambaye baadaye alipatapo kuwa kama hikayati zinavyozungumzia kwamba alipatapo kuolewa na Nabii Suleimani alayhi salatu wassalam, na alikuwa anaonekana machoni mwa watu na alikuwa anatawala watu wenye akili zao, wenye heshima zao, tena wanaume, lakini mama ni jini, baba ni binadamu. Kisa maarufu. Naam. Kanati yusama wa huwa almaliku malikul Yaman. Baba yake alikuwa ni mfalme wa nchi ya Yemen, na mama yake, kulikuwa na kisa fulani hapa, kisa ni kirefu, katika kitabu fulani kinazungumzia tafuta kitabu kinachoitwa Minhaji al-Qur'an. Kuna sehemu shekhe ameleta istimbati kumuelezea namna gani mama wa Balkisi aliweza kupatikana. Ilitokea hapo siku ya mfalme yuko kwenye himaya yake, huyu baba wa Balkisi, wakati yuko kwenye kasiri yake, alipokuwa kwenye matembezi yake, aliwakuta nyoka wawili wanapigana, nyoka mweusi na nyoka mweupe. Sasa katika ule ugomvi mfalme akatokea nyoka wale wakawa wanaendelea kupigana. Nyoka mweusi alimzidi nguvu nyoka mweupe. Mfalme yule alichokifanya, alimuua nyoka mweusi, alafu akamwacha yule nyoka mweupe akakimbilia porini. Ukapitapo muda mrefu baadaye sana, akaja mzee mmoja akimshika binti yake mpaka kwa mfalme na kutaka kuonana na yule mfalme. Alipoonana na yule mfalme, yule mzee alikuja katika mazingira ya kibinadamu na binti yake anaonekana kama binadamu. Alipoonana na yule mfalme, yule mzee akamuuliza mfalme, unanikumbuka mimi? Mfalme wa Yemen akamwambia hapana. Akamkumbusha, akamwambia, unakumbuka kuna siku wewe uliwakuta nyoka wawili wanapigana, ugomvi mkubwa, nyoka mmoja mweusi mmoja mweupe? Yule mfalme akasema naam. Wewe uliamua ugomvi ule ukamuua nyoka mweusi ukamwacha nyoka mweupe. Yule mfalme akasema naam. Basi yule nyoka mweupe ndiyo mimi, na yule nyoka mweusi alikuwa ni adui yangu. Sisi tulikuwa ni majini wawili, tulikuwa na ugomvi. Kwa hiyo yule nyoka mweusi ni jini na yule nyoka mweupe ni jini, ndio mimi. Yule bwana anajizungumzia yeye kwa nafsi yake kwamba yule nyoka mweupe ndio mimi. Pale nilikuwa napigana na adui yangu na alinizidi nguvu. Kwa hiyo wewe ulininusuru mbele ya adui yangu, uliniokoa. Sasa leo hii mimi ili nilipe fadhila kwako, nimekuletea binti yangu huyu, nataka umuoe. Ndio sababu ya kupatikana mama wa Balqis. Maelezo haya nimepata kuyasoma kwenye kitabu cha Sheikh mmoja anachoitwa cha Minhaji al-Qur'ani, kitabu kinachotaala kina masala ya tiba. Kwa hiyo pale ndipo sababu ya kupatikana yule mfalme sasa wa nchi ya Yemen akamuoa yule binti na akaishi naye kama mkewe. Hatimaye ndo akazaliwa huyu mama anaitwa Balqis, ambaye baada ya kufa baba yake sasa yeye akashika hatamu ya utawala kama malkia, kama mfalme katika nchi ya Yemen. Lakini akawa ni jahili, hakuwa anafahamu kuabudu Mungu mpaka anakuja Nabii Suleimani alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya kupatikana mama Balqis. Hatimaye akazaliwa huyu nani binti. Baba alipokufa akachukua hatamu ya utawala, lakini yeye alikuwa ni jahili, anawaamuru watu waliabudu jua.
Na hawakuwa wanajua kuabudu Mungu mmoja. Kinyume chake walikuwa wanaabudu jua, yani sheitani akawatengenezea mapambo kwenye ibada zao na waliamini kivuli. Ndio zama Nabii Suleimani anadhihirisha sasa ufalume wake na unabii wake, akakutana na shari ya namna hii. Hatimaye akathubutu Nabii Suleimani kumpelekea ujumbe huyu mama na kumwambia kwamba innahu min Suleimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Tuko sambamba ndugu zangu wa Tanzania kwa ujumla wetu wote kwa pamoja, naomba mnisikilize. Rais Mheshimiwa Jakaya Kikwete amekaa Ikulu ya Tanzania takriban miaka 10. Anajua changamoto za utawala ndani ya nchi hii. Anajua mifumo ya utawala ndani ya nchi hii. Sasa leo mama kwa bahati nzuri ametawala, amekabidhiwa majukumu ya utawala ndani ya nchi hii, na kwa bahati nzuri amemkuta mtangulizi wake bado yuko hai. Hivi unataka kuniambia kitendo cha yeye kuomba ushauri kwa rais mstaafu ni makosa kisheria? Hata baada ya watu wakaanza kumtuhumu mzee Kikwete kwamba anamshauri vibaya, wewe ulitaka ushauriwe na nani? Au ni nani mama mwenye uwezo wa kumpa ushauri wa kutawala na kuongoza hii nchi kama si yeye? Kwa sababu sasa hivi Mwalimu Nyerere hatunaye, Mzee Mwinyi hatunaye, Mzee Mkapa hatunaye. Hawa wote ni marais wetu ambao wamethubutu kukaa Ikulu na wanazijua vizuri changamoto za nchi, mifumo ya kiutawala wanaifahamu vizuri. Mzee Magufuli kadhalika naye hatunaye. Wote Mwenyezi Mungu amekwisha wachukua. Sasa hivi amebakia Mzee Kikwete pekee ndio rais mstaafu. Sasa mama, kitendo hata cha kuomba ushauri kwa Kikwete, nyinyi mnachukia nini? Au mlitaka nani wa kumpa ushauri mama wa uendeshaji wa mifumo ya uendeshaji wa nchi? Ni nani mwingine mwenye kufahamu mifumo na changamoto za utawala wa Ikulu kama si Kikwete? Watanzania wenzangu, imefika mahali sizungumzi haya kwamba labda ni mkeleketwa sana wa kisiasa, bali nazungumza haya kwa uhalisia uliopo. Sisi kama Waislamu tumefundishwa katika dini kutii mamlaka iliyoko madarakani, maana mamlaka ndiyo chachu kubwa hata inanifanya mimi leo nazungumza mbele ya media naonekana. Mamlaka ndio inamiliki vyombo vingi. TCRA ni moja katika shirika la mamlaka hiyo hiyo ndio inaomiliki mambo mengi, frequency nyingi. Hata leo mimi na wewe tunazungumza pamoja na kumtusi rais wako, lakini bado mamlaka hiyo hiyo ina advantage ya kusapoti wewe usikike kwenye media, wewe usikike duniani. Ni nchi ngapi leo tunashuhudia zenye vurugu, zenye machafuko, mitandao ya internet haipatikani, mifumo inaharibika? Kama si nchi kusimama imara na kurutubisha miundombinu yake ikasimama sawasawa, wewe rais ungemtukana na ukasikika na nani? Kwa hiyo kuna vitu vingine lazima tuvizungumze kiuhalisia wake. Ndio maana nasema kwa sisi Waislamu tumefundishwa kutii mamlaka. Haijalishi mamlaka hiyo inashikiliwa na kiongozi wa dini gani, maadama ni mamlaka na ipo katika nchi yangu na sababu ya kuitii pasi na shuruti. Kwa hiyo hii hali nimependa leo kuigusia kwa sababu tu nimekizungumzia kifungu cha huyu mama anaitwa Balkis ambaye aliwahi kuwa ni mfalme wa nchi ya Sheba, naye alikuwa ni mwanamke kama mama yetu hapa, mashallah. Lakini kwa nini nimemzungumzia ama kwa nini naamua kuizungumzia pointi hizi? Ni namna gani wanawake wanapopewa hatamu za uongozi wanakuwa na hofu. Sisi wanaume tuna mifumo ya kujiamini na kujikubali, hatuna hofu. Yaani hofu tunazo, lakini si nyingi. Tazama huyu mama, yeye alipoletewa jambo, alipoletewa barua na Nabii Suleimani alayhi salatu wasalam, akakusanya baraza la mawaziri wake akiomba ushauri. Imenijia barua hapa inaniambia kadha wa kadha wa kadha, jamani mnanishauri nini? The same na mama sasa hivi na yeye kumtumia mzee wetu Kikwete kama mshauri wake, Hakuna kosa, kwa sababu hakuna mtu pekee mwenye kujua changamoto za utawala wa nchi hii kwa sasa tuliye naye kama Kikwete, hayupo. Utaendelea kubaki na chuki binafsi, utasema mitandaoni, utatukana, lakini huu ndio uhalisia. Hata kama ataingia rais mpinzani, bado rais mtangulizi atakuwa ni mshauri kwa rais ajaye. Sasa chuki zenu ziko wapi? Watanzania, imefika mahali tusijione tumelewa na hii amani tulionayo, kama maneno yanavyoendelea kutrend kwamba ni uoga, hakuna amani. Maneno ni mengi sana, lakini bora yakazungumzwa tu maneno kibusara, yanakuja na matusi tena kwa viongozi, kitu ambacho ni hatari sana na si adabu na si utaratibu. Kwa hiyo ni namna gani naweza kuzungumzia wanawake sometime wanakuwa na hofu wanapopewa mamlaka ya utawala, na ile hofu ndio tija ya uongozi wao hasa. Kwa binafsi nasema mimi, mama kuomba ushauri kwa rais aliyemtangulia ama kuomba ushauri kwa mzee wetu Kikwete hakuna kosa, kwa sababu ni mtangulizi wake aliyewahi kuitawala nchi hii miaka 10 kabla yeye hajawa rais. Anao uwezo wa kumshauri hapa, fanya hivi, fanya hivi, mambo yapate kwenda kwa maslahi mapana ya taifa, kwa maslahi mapana ya Watanzania na vizazi vyetu vijavyo. Sisi tumerithishwa hii ardhi ya Tanzania, basi tutamani pia na sisi kuwarithisha ardhi hii ya Tanzania hao walioko kwenye migongo yetu, wanaokuja nyuma yetu, kwa maana ya watoto na wajukuu. Tujaribu kuchunga misingi ya amani. Amani hii ndio inayotufanya sisi tunazungumza kwenye media mpaka tunasikika. Leo isingekuwa hii amani, nakwambia hata hayo matusi usingethubutu kutukana na ukasikika. Utatukania wapi? Utarekodia wapi? Utazungumzia wapi? Au sawa huko nje ya nchi, kama baadhi ya Watanzania sasa hivi wanatumia kuwa nje ya nchi ni kichaka cha kujifichia na kuwatukana viongozi. Haya, sisi Tanzania tutakusikiaje kama hakutokuwa na internet, kama hakutokuwa na mitandao, tutakusikiaje sisi? Lakini vitu hivi vyote vipo kwa maslahi ya kwa nguvu za mamlaka, na sisi tunatumia zile nguvu, inakuwa sasa kama ni tunalipa fadhila kwa matusi. Mimi niwaombe viongozi wangu, wanasema ukubwa ni jalala, na siku zote mshahara wa mtu anayeitwa kiongozi ni lawama. Kwa hiyo niwaombe viongozi wangu wakuu wa nchi, lawama zisiwakatishe tamaa, pambaneni, pigeni kazi. Wale Watanzania wenye akili timamu na wenye kujitambua watakuwa sambamba na nyinyi na kuwaombea. Binafsi naweza nikasema mimi kama Muislamu nimefundishwa kutii mamlaka iliyoko madarakani, haijalishi nani mtawala, lakini madama ni mamlaka yangu, nimefundishwa kuitii na kuizingatia na kufuata principles za nchi kwa mujibu wa sheria. Shida sisi Watanzania wengi tunataka tutii sheria tukiwa tumeshurutishwa. Hatutaki kutii sheria bila shuruti. Hili ndilo tatizo la Watanzania wengi linalotukosti. Na ndio maana leo maneno yana trendi mengi, visa vina trendi kwa wingi, kwa sababu tu tunahitaji sisi kutii sheria tukiwa tumeshurutishwa, na hatutaki kutii sheria bila shuruti. Hakuna nchi yoyote duniani wala taifa lolote duniani lenye kukubaliana na misingi ya kutii sheria na kushurutishwa, bali inaweka mipaka ya kwamba tii sheria bila shuruti, utajikuta uko salama. Sasa tumezoea kwamba sisi ili sheria tuitii sharti tu tumeshurutishwa, aidha tuko mahakamani, aidha tuko polisi, aidha tuko kwenye vyombo vya dola, pale ndo tunatafuta namna ya kuitii sheria, alafu baadaye tunakuwa ni wazungumzaji. Kwa hiyo tumuombe sana Mwenyezi Mungu kwanza atuondoshee chuki binafsi, hasa kwa viongozi wetu watawala wakuu wa nchi, lakini atuondoshee chuki binafsi kwa sisi, sisi kwa sisi, pasi na kuangalia itikadi ya mtu, rangi wala ukabila. Watanzania hatuna nidhamu hizo. Kwa hili niseme kwamba Mwalimu alijitahidi kutujenga sisi kuwa watu wamoja. Tanzania hii zunguruka nchi yote yote yote, kokote utakapokwenda, ukiongea Kiswahili watu wanakuelewa. Nenda Zambia, nenda Kenya, nenda baadhi ya nchi nyingi tu za jirani. Swala la lugha yao tu yenyewe imekuwa ni changamoto. Majirani zetu nao wanatoa maneno ya kashfa na matusi.
Lakini ukiangalia ukanda wa Mombasa walio wengi wanazungumza Kiswahili. Ukienda ukanda wa Nairobi huko walio wengi Kiswahili wanajifanya hawajui Kiingereza. Haya, ukitoka hapo ukaenda ukanda mwingine huko, hata hicho Kiingereza chenyewe hawajui, Kiswahili hawajui, wana lugha zao wanazoongea. Hao wote ni watu wa nchi hii. Nenda kwa wenzetu hapo Zambia. Ukienda ukanda fulani wanazungumza Kinyanja. Ukija ukanda fulani wanazungumza Kikaonde. Ukija ukanda fulani wanazungumza Kiwemba. Nchi moja lugha tatu. Na shuleni zinafundishwa hivyo. Yaani ukanda ule unakuta Kinyanja wameifanya ni lugha ya shuleni wanaitumia. Ukanda huu wameifanya Kikaonde ndio lugha ya shuleni wanaitumia. Ukanda huu wameifanya Kiwemba ndio lugha ya shuleni wanaoitumia. Nchi moja. Lakini sisi hapa Tanzania wapi utafika mtu asikusikie ukiongea Kiswahili? Hata ukienda ndani huko kwa ndugu zetu wa Hadzabe huko Kiswahili wanaongea. Hii ni miongoni mwa juhudi na jitihada alizozifanya Mwalimu Nyerere kutuunganisha Watanzania na kututengenezea utamaduni, tuwe na utamaduni mmoja. Sasa leo tunataka kuharibu ile misingi yetu ili tujikute na sisi tuko tunaenda kisasa. Alafu huu sasa wetu tunashindwa kuangalia kwa sababu kila Waarabu wanasema wamalla tarikh laha la mustakbala laha, asiyekuwa na historia ya maisha yake hawezi kuwa na mustakabali pia wa maisha yake ya baadaye. Historia ni kitu kinamjenga mtu. Turudi nyuma tuangalie tumetoka wapi na tunapokwenda ni wapi na sasa tuko wapi. Tusikurupuke ndugu wa Tanzania wenzangu. Kipindi tulichopo sasa hivi ni kipindi cha kampeni, ni kipindi kigumu kwa viongozi na ni kipindi kigumu kwa mimi na wewe na hata kwa familia zetu. Kwa hiyo ni wakati sasa umefika tusimame imara kama Watanzania kuliombea taifa. Kitu cha kwanza liwe na amani. Mwenyezi Mungu atuepushe na migogoro, na huu ndio wimbo wa taifa sisi kama Watanzania. Allah atuhifadhie vizazi vyetu na sisi wenyewe, na asitufanye sisi Tanzania kupitia uchaguzi huu kuwa ni nchi ya kumwagika damu. Tuseme amina insha Allah. Na nafikiri insha Allah, kwa sababu miongoni mwetu tumetofautiana. Kuna wengine wana matatizo ya afya za akili, wengine akili zao ni salama, wako wenye kuona mazuri na wako wenye kuona mabaya tu. Wao hawana shida ya kuangalia mazuri ya mtu, wanatazama mabaya ya mtu. Binadamu yoyote ana kiungo cha kukosea, hakuna binadamu aliye mkamilifu. Kuna hutuba moja katika Uislamu, kuna kiongozi mmoja baada ya kufa aliposimama kwenye hutuba akasema, ya ayuha nasu inni qad ulitu alaykum fa idha raitumuni ala haqqi fa a'yununi fa idha raitumuni ala batili fasaddiduni ati'uni ma ta'atu Allah fikum fa idha asaituhu fala ta'atuni alaykum. Enyi watu, mimi nimepewa mamlaka ya kuwatawala nyinyi, basi mkiona mimi ninaifuata haki nifuateni, na mkiona mimi siifuati haki chukueni hiyo fursa mniongoze. Sasa tunamuongoza kiongozi kama binadamu, hatukatai, pengine ana madhaifu yake kibinadamu, lakini huwezi kumuongoza kiongozi kwa lugha ya matusi. Huwezi kumuongoza kiongozi kwa lugha za kashfa, kwa sababu kwanza heshima ya kwamba kiongozi wako anaisimamia usalama wa taifa lako, wewe uliozaliwa ukasomea ukakulia, umepata passport ya kwenda sijui Cuba, ukaenda Marekani, umeenda Japan, passport hiyo immigration kupitia nchi hii ndio imekuidhinisha wewe kuwa ni raia wao. Leo unakwenda huko unatukana tukana ovyo. Wanasema usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Na wana msemo wao Waswahili wanasema usimtukane mkunga ngali uzazi upo. Kuna kalana kanaweza kakatengenezeka hapa, Mwenyezi Mungu huwa anasikia na anatazama. Kwa hiyo mimi nafikiri ndugu zanguni, nimeamua kuzungumzia hii nukta kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaendelea kutrendi mtandaoni ni vinakera sana. Tutazame namna gani watawala waliopita, the same na huyu mama nilivyokuwa nazungumzia habari za majini, huyu mama Balkisi mfalme wa nchi ya Yemen, mfalme wa nchi ya Sheba. Lakini visa kama hivi nafikiri mambo ya utawala na mamlaka tujifunze hata kwenye Biblia. Daudi alimpiga jiwe Goliati na kumuua. Daudi hakuwa mtawala kipindi kile. Daudi yeye alikuwa chini ya mtawala mwingine, lakini alionyesha ushujaa wake na ujasiri wake baada ya kuuawa kwa Goliati. Hatimaye Mwenyezi Mungu ule ufalme akamlishisha Daudi, naye akashika hatamu ya dola. Lakini unataka kuniambia toka Nabii Daudi ameikamata ile dola hajafanyapo jambo lolote la kumshurutisha moja katika raia wake, aidha kumfunga jela, aidha kumuua?
Hakuna utawala duniani kote unaepukana kwanza na adhabu za kuwashurutisha watu wanaokuwa watovu wa adabu, aidha wenye kuvunja katiba ya nchi, kwa sababu katiba ndiyo sheria ambayo mmekubaliana, sisi nchi yetu tutaendeshwa kwa mfumo huu, tumekaa kwa pamoja, ama bunge letu limeidhinisha. Then ukatokea wewe manake ukahalifu zile sheria, tafsiri yake wewe ni msaliti, na kama ni msaliti kwa mujibu wa sheria una haki ya kushurutishwa, kuadabishwa. Sasa kwa mujibu wa katiba hiyo hiyo mlioitunga, itategemeana unaadhibishwa, unapewa adhabu kwa kifungu gani. Hiyo ni fani ya wanasheria. Kwa hiyo ndugu zanguni, nafikiri kwa haya machache napenda kuishia hapa. Somo letu tunaelezea masala ya majini, lakini kwa sababu sisi ni Watanzania na tupo Tanzania, wakati mwingine mambo kama haya yanatuhusu na lazima tuyazungumze, kwa sababu watu wanatusikia kwenye media huko, na hasa wakati huu tulionao ni wakati muhimu sana kuliombea taifa tuwe na amani. Kitu cha kwanza amani, vitu vingine vinafuata. Naam, kama kawaida yetu, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Kwa kile ambacho utakuwa umeguswa nacho, namba zetu ziko hapo, unaweza ukatengeneza mawasiliano na sisi. Kumbuka kwamba somo langu linahusiana na masala ya ufahamu wa majini, uwepo wao duniani na namna na tabaka zao wanapoweza kuamiliana na watu, kuwaletea shari na mfano wa hayo. Niseme wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.